عقدة من lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa asla al-ghamam bi karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lam'atin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Hakika ningependa kuanza na karibuni idhaa ya Kijerumani walivyonitaka nieleze mada kwa nini ukisikia mauaji, mashambulio, kuibiana ni Waislamu. Na akaniambia si masala ya kuwasingizia Waislamu, lakini ndivyo ulivyo. Ukisikia watu wameuana, alioua Faransa karibuni, Uingereza, wapi, ni Waislamu. Nimesikia na sijui ni kweli ni urongo, jana tu Masjid Magharibi hapa Magharibi, msikiti wa Dala, wameingia mashababu ndani ya swala na watu wako kwenye swala, wakawashambulia kuwapokonya mobile ndani ya swala pamoja na imamu. Nini imamu walishambulia kabla swala? Wakaingia salama, hawakuua mtu, wakawapokonya mobiles na kuwapiga na kuwapokonya zilikuwa mifukoni. Alofanya haya nani? Si Kariuki, si Joni, ni watoto wetu mtaani. Kwa nini tuko hali kama hini kwenye local scene hapa? Ukifika kwenye international, wenye kuua, wenye kushambulia, ikiwa ni Garissa, ikiwa ni London, ni Waislamu. Kwa nini? Na nini sababu zake? Na nini kutoka kwenye sababu kama hizi? Tuweza kusema na Waislamu tuko wapesi sana, hizi njama za Kiyahudi, hawa ni Wakristo. Hasha wakala, ni sisi wenyewe. Sasa mwanzo tuulize kwa nini tuko hivi na vipi kutoka kwenye hii janga tulikuwa nalo kabla, na vipi, kwa nini tuko hivi, nini sababu zilizosababisha na namna ya kutoka. Jambo la kwanza, mabdaiyan, in principle, masala ya kuua, na hii ndio ajabu kubwa sana katika Uislamu. Tafsiri zote za Qur'ani kubwa zaeleza kisa nitakachokukieleza kwa masala ya uuaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka watu katika futuhati kwenda kufungua miji. Walipokuwa kile kikosi cha jeshi kishatoka Madina, kuko katika zone, war zone, wakakutana na mmoja na kondoo wake na mbuzi wake yuwalisha. Yule bwana alipoona lile jeshi akajua hapa ndiye ya kupata salama, salama ya roho ni kutoa salamu. Akasema assalamu alaikum, kuwajulisha kuwa mimi ni Muislamu. Yule mwanajeshi komanda akamwambia mwanzie na yeye, akapigwa, akauliwa, kondoo na mbuzi wakatukuliwa. Wakenda waliokwenda, waliporudi Mtume ashapata habari yaliyotokea. Akamwita yule bwana akamwambia, umetoa amri auliwe fulani baada ya kuwashatoa salamu? Akasema naam ya Rasulullah, na ametoa salamu, na nikasema mwanzieni yeye, yule ni fulani bin fulani bin fulani, mimi namjua ya Rasulullah, yule amefanya kadha kadha kadha. Akaanza kutoa CV yake. Alipomaliza na Mtume amsikiza kwa makini, akamuuliza tena, umeamrisha auliwe baada ya kutoa salamu? Nimekwambia ya Rasulullah, yule ni mtu mbaya sana, kadha kadha kadha. Akasema, akimaliza Mtume akamuuliza mara ya tatu, wewe umeamrisha mtu auliwe baada ya kutoa salamu? Yule akafahamu sasa hii ni lugha nyingine. Sasa Mtume akamwambia, la ghafara Allahu lak, la ghafara Allahu lak, la ghafara Allahu lak, Mwenyezi Mungu hakusamehe, Mwenyezi Mungu hakusamehe, Mwenyezi Mungu hakusamehe.
Baada ya siku ya nane, siku ya saba, yule bwana akafa. Watu wake wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine kwa yale maneno makali aliyosema, amepata dhiki, amekufa, tumfanyeje? Ambaye mzikeni. Akazikwa. Mara wamjia Mtume asubuhi, akamwambia Rasulullah, tumeliona jumbe lake liko kwenye ardhi, pengine yale maneno ni makali sana. Akabasi mrudisheni na mweke ulinzi. Akarudishwa, akawekwa na ulinzi. Hajafika alfajiri, laonekana jumbi liko pale. Wakamwambia Rasulullah, mambo gani haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ardhi imewakubali watu wachafu zaidi kushinda huyu. Imemkubali Hamana na Karun na Abu Lahab na Abu Jahal, itakuwa huyu? Lakini ataka kuwafahamisha Mwenyezi Mungu thamani ya damu ya mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu ameniteremshia mimi aya kunambia, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaghuna ardha alhayati dunya, kwenye surati Nisa. Usiseme yule asalamu alaykum si Muislamu, mmempasua kifua chake, mwamhukumu mtu kwa sababu gani? Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaghuna ardha alhayati dunya. Utaona tafsiri hii kwenye suratu Nisa, sikumbuke ni aya gani, mufasirina wote wamekieleza kiswa hichi, ni Qurtubi, Suyuti, Ibn Kathir, Fakhruddin Razi. Ufunguayo tafsiri kubwa wameeleza kuifasiri aya hii, hichi kiswa nilokitoa. Akaambiwa basi mtukueni huyu jumbi lenu, mumtupe baina majabali mawili astirike. Sasa utaona hii ni aya iko ndani ya Qur'ani, na hawa mashekhe ambao kwamba wenye kutoa amri ya watoto kuua, ikiwa ni mashekhe hawaisomi hii aya, ni kwa sababu gani? Au Waislamu hawajui? Ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qatala dhimmiyan, mwenye kumua asokuwa Muislamu aishi na Waislamu. Dhim ni yule mtu ambaye kwamba si Muislamu, lakini kama namna sasa tunao tuishi na watu, tuishi na watu kadha wa kadha, tutafanya kazi nao pamoja, tutacheza nao mpira pamoja, twenda nao pamoja, wako mitaani na si Waislamu basi, lakini hawakuketi na uadui na sisi. Man qatala dhimmiyan, mwenye kumua dhimia, lam yajid, haipati harufu ya pepo, haipati. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema. Sasa nikawaambia mimi kwenye idhaa, jamani, kwa hii ndio basic principle ya Uislamu, yakataa masala ya uuaji. Sasa wakasema hal ni kwa sababu za hizi madaris ya watoto kutukuliwa na kuwa programmed, radicalized. Bila shaka ni madaris, ikiwa sasa hii ndio Qur'ani na hii ndio hadithi ambayo kwamba yakataa na Uislamu umekataa kabisa. Kama aya haya sikueleza, lakini ni aya iko kwenye aya iliyosomwa hii, kiswa kwenye aya hii, kiswa chenyewe kimeelezwa kwenye hii wala ya uadilifu, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Katika kueleza tafsiri hii ni kiswa ambacho kwamba miongoni mwa visa vilivyotokea ni Sayyidina Ali, kukuonesha ile yake uuaji na thamani na namna fikra ya Uislamu juu ya uuaji. Wako katika vita vya Khandaq, yule ame vita vya Khandaq kwa kiswa kwa kufupiliza ni Waarabu wote na pamoja na wasiokuwa Waarabu, mushirikina na Waarabu wote wa Jaziratul Arab walikusanyikana kwenda kuwamaliza watu Waislamu Madina. Wakakusanya jeshi lote Waarabu wa Jaziratul Arab yote. Mtume hana nguvu za kupambana na Waarabu wote. Kwa hivyo ikatoka fikra kuwafanya Khandaq, Walikwenda Maka na Madina kwenye hija, watu waiona ile Khandaq. Shim, wakafungua Khandaq kubwa sana kwa namna ambayo kwamba wakija pale farasi pia hawezi kuruka. Sasa mmoja akaruka, na ndiyo katika shujaa mkubwa. Na tukizungumza fikra, tuzungumze fikra kama sisi tuko katika karne ya 1400 nyuma, tusiangalie sasa. Wakati ule ni vita vya mubaraza kwa upanga. Yule ameruka sasa, amwambia Muhammad, sasa mimi nimesharuka na mimi siwezi tena kurudi, nimejitolea kama mtu amejiripua. Sasa mlete mmoja mmoja wako mpaka munimalize. Amejitolea, mimi nimeruka hapa, najua wazi siwezi tena kurudi, nitakufa. Basi sasa ni kama yule aliyojiripua vile vile, fikra ya kujiripua, na yule amejiripua ambaye, lakini sasa mimi nakuambia wewe mmoja mmoja, au nitawajia hapo hapo. Na alikuwa katika mashujaa kabisa wakati ule. Mtume kwa kisa, kwa kufupiliza, Saidina Ali akamtoa Saidina Ali, wakabarizana nao kwa fikra za wakati, kwa vita na teknoloji wakati ule ni panga, kwa muda mrefu sana, hakuna ampigie mwenzake kwa kuhepana na nini, mpaka Saidina Ali akaja akampiga upanga wake ukaanguka kabisa. Sasa na akampiga na yeye akaanguka. Sasa basi tuamaliza. Tuko katika uadilifu na tuko katika fikra ya kuua. Yule ni adui na amejikuja kujirepua kuua, ashaanguka. Saidina Ali ataka kumaliza, yule akamtemea mate yakamingia kwenye uso. Sasa Saidina Ali pale pale alirudi nyuma, kwa sababu sasa akimuua atakuwa hakumuua kwa sababu ya Uislamu, atakuwa amemuua kwa sababu amemtia mate ya uso, ana kisasi. Angalia nafsi zilivyotengezwa, na ndio mada ya mwisho nitakuja kueleza habari ya nafsi. Mtume amewatengeza maswahaba at that instant ya hamasa na jihadi, akaweza kujicontrol asimuue. Angemuua ni kwa sababu ya ghadhabu ya kumtia mate. Akamwambia mwingine ndio malize, akaja akamalizwa, lakini yeye hakuweza, na akasema ingemaliza ingelikuwa kwa sababu ya kisasi cha kibinafsi, si kwa sababu ya Uislamu. Utaona hii ni training waliopawa. Sasa kwa nini tuko hivi? Ni haya madaris, wanafunzi hutengezwa wakawa radicalized, au manhaji yataka kutengezwa. Sasa hapa ndio inakuja dori ambayo kwamba sile ya Waislamu Mayahudi wanayo sana hiyo, wamepata mwanya kuingilia kuzishambulia madarisi zetu, na kuwa ni kweli hii ni fikra, na wasema wazi, wala sisemi mimi. Jana na juzi alikuwa kwa masala haya ni Wahabi nini hawa fikra, kwa hivyo hawa ndio sababu. Lakini kusema ni Wahabi hujasema kitu, sio hal mushkila. Sasa madara mimi nikaijibu jawabu kama ile, nikasema tarikhi ya madrasa yaanza miaka 1400 nyuma. Maki madrasa zimepita mapitilio 7, na hii ni mada nimezungumza kisi pahala pake, khilasatu kalam. Haya madaris tuyonayo ikiwa ni ya Riadha, Lamu, Mambrui, wapi, Gongoni, hapa madrasa ziko hizi zimepitia 7 stages. Wakati wa Mtume, wakati wa Sayyidina Umar akaweza kuweka walimu na kuwalipa ni Sayyidina Umar, ikaendelea mpaka zikapita Zawia katika karne ya tano. Katika karne ya tano ndio zikapatikana hizi madrasa, na madrasa karne ya saba ndio madrasa zetu ambao muasisi wa madrasa kama hizi ambao kwamba ziko Riadha, Mambrui, wapi wapi wapi, ni Maulana Ali al-Habshi akaanzisha madrasa yake Seun, ndio madrasa ya kwanza tarikhi documented. Na kabla ya hapo ilikuwa yako madaris kama tulivyokuwa tukiyaona. Tulikuwa naye mzee wetu hapa peke yake ni university, Sheikh Bereki ametoa wangapi ndani ya misikiti, na alikuwa misikitini madarasa na majumbani na nini ghasia, na kabla yeye na nyuma huko. Lakini ile madrasa ya tuionayo madrasa kama Mambrui na nini ya nini Maulana al-Habshi ndio alianzisha ile. Sasa madrasa hizi ziko tangu wakati wa Mtume.
Wakati Sayyidina Umar mpaka miaka 800 nyuma, miaka 500 nyuma, miaka 100 nyuma, alikuwa hakuna habari ya kuua. Na kutoka wanazuoni hatukusikia sisi. Tulikuwa naye Sheikh Bereke hapa ametoa maradicals kwenye kuua watu kana mwenye karama na mfano wake, hasha wakal. Ushaona? Lakini kuna kitu hapa. Kwa hivyo madrasa haziko. Madrasa msisingizie madrasa. Sasa tuzungumze uwahabi. Hali ni uwahabi? Naam, ni uwahabi. Sasa ni ndia gani? Si masala ndia gani. Masala ya uwahabi, na ndio jambo lenye kusikitisha sana, na wao huwa wakali, na mmoja akawa mkali sana, akanipiga simu nikamwambia nipa nikinaisha. Mimi nakwambia hivi, wewe utazungumza masala ya bid'a. Kwa mfano, hakuna talqini, maulidi bid'a, au si ndio? Mtume hakufanya, ahlan wa sahlan. Sasa wewe hubadiliki hapo, ukisema kuwa bid'a kisha wasema kuwa ni bid'a, wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi nar. Kwa hivyo mimi madamu kusoma maulidi nishenda nende motoni. Lakini sio hivyo, lakini kama sio umesema bwana ni bid'a. Kwa hivyo sasa yule mwenye mwanafunzi kukusikiza wewe ashakuwa fikra kwa mimi ni mushrik. Ushasikia? Mimi ni mushrik. Kwa hivyo wewe huui, lakini zile fikra zako za chuki huona wale ambao kwamba sisi tusoma maulidi, tusoma talqini, tushakuwa mushrikina. Na iqtul mushrikina bisuyufikum, waueni mushrikina kwa panga zenu. Na ndio pale na ndio utaona zile fikra huzaa watu ambao kwamba hawana elimu wakazitabikisha. Namwambia nipa ushahidi mmoja ya kuwa mimi si mshia wala sikubaliani na mashia na mabda yangu, lakini hakuna hata mtu mmoja aweze kunambia kuwa kuna Shia aloua London, Amerika. Hakuna, kwa sababu Shia atafanya fujo lake Iran, Lebanoni, hawezi kufanya ndia kule, kwa sababu mpaka kwa amri ya marjaia apate amri ya marjaia. Huwezi kusikia muibadhi ameua London, New York, kwa sababu muibadhi wana marjaia, mpaka apate marjaia kwa mashehe zao. Wala huwezi kusikia mutasawifina, hawa watu ambao nyinyi mwaita khurafati, watu wa maulidi wameua, huwezi kusikia, kwa sababu hawa washatengezwa nyoyo zao. Hawa nyoyo zao zishatengezwa bila wao kujua. Ni watu wa mahaba, wawatakia tu kheri. Amwangalia yule ambaye kwamba si Muislamu kwa neema, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apita janaiza yuwalia, wamwambia ya Rasulullah, lakini huyo alokufa ni Yahudi, si Muislamu. Asema najua mimi, lakini nalia kwa sababu nafsi imenitoka, sikuweza kumuongoza. Alia Yahudi. Imam Abu Hanifa, Imamu al-Azam, alikuwa ana halaka yake baada ya muntasafu leila na muridina wake kina Abu Yusuf na nani. Kila akianza ile saa 8 za usiku, jirani yake ndio aanza balaa. Ana jirani yeye hulala, ana qiyamu layl. Qiyamu layl atakuja na marjamaa na matarab na nini, ataanza kulewa, kufanya fujo na kuimba na nini, ghasia, wawatafash wale. Na wale wanafunzi hawawezi kumwambia kitu Abu Hanifa, ni shekhe lao, kimya, lakini waudhika ndani, yule jirani music na nini mpaka alfajiri. Mara siku nyingine kija kwenye halaka, Imam Abu Hanifa asikia kimya, auliza mbona leo vipi? Asema alhamdulillah, wamekuja polisi kuja kumchukua huyu, ashasoma yuko seli. Haiwezekani. Akamwambia ya Imam, huyo tutafish kila siku. Asema la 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 la, mimi siwezi kusomesha mtu mlevi awasumbua kwenye halaka. Imamu Abu Hanifa akatoka mpaka polisi. Akifika amuuliza mkubwa yuko wapi? Ambaye yuko nyumbani, nataka kumuona. Yule bwana akaitwa, akasema Imamu Abu Hanifa, una hakika ndiye yeye huyo? Huyu haji huku wala hatutaki kutuona sisi, vipi atakuja temii? Asema ndiye, asema ataka kukuona. Akaja yule, akamwambia ammi, Imam, Kunini, mbona rudi nyumbani, mimi nitakuja nyumbani. Anasema la, kuna jirani yangu ameshikwa hapa. Ah, huyo mlevi huyo usumbua watu, amekuja ripoti mara nyingi sana. Asema la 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 la, huyu halevi, huyu bwana mwateni watu. Basi akaenda, wakastajabu, wakamwata, wakatolewa, akaamua kuja Abu Hanifa kuja kutoa. Sasa ile mabda kama yale ikamfanya yule ambaye kwamba ni mlevi ni katika wanafunzi wake, akaona haya mambo makubwa sana. Watu wamelea watu nafsi. Hakuja kumbe kafir huyu, watu mtie ndani muue kabisa. La, alomfanya akawata ulevi, kwa sababu sisi hatujajua twenda wapi, hatujui kuna wangapi katika sisi ambao kwamba walikuwa ni walevi, Ramadhani walikilewa. Natoa mfano, na huu mfano nimeutoa mimi katika madarasa yangu mengi sana. Mimi nilikuwa niko hapa nikipenda mpira, basi mmoja katika wachezaji mpira siku hiyo akaumia, nikaenda kumtembelea. Nikifika nyumbani kwake, na ni mtoto mdogo, niko serani, lakini nikipenda sana mpira. Ameumia, yuwalewa na wenzake Ramadhani mtana. Ile picture ikanipiga mimi kama kijana, nikainukia nayo, niko thanawia secondary school, nikaenda university, nikarudi. Sasa siku moja niko Sheikh Nyundani kwenye khidma, ule msikiti mkubwa sana, na mwana mtu yuingia, yule yule ambaye kwamba nimemuona mimi alikipiga maji mtana Ramadhani nyumbani kwake, akatawadha, akaswali raka mbili, namwangalia, akamaliza tena raka mbili, mimi namwangalia, nikawata kusoma, akasoma, akaswali tena raka nne peke yake, kushaswaliwa adhuhuri alasiri, akaenda zake nyumbani. Mimi sikuweza kustamili pale pale, nikampiga simu alafu nikamwambia nimekutana na mtu fulani kadha kadha kadha. Akaniambia la, huyo mtu mwingine bwana, na hiyo wafunga na Jumatatu na Alhamisi. Sasa utaona mtu ambaye kwamba alikilewa Ramadhani mtana, leo imekuwa ni katika watu wema. Hatujui tushafika. Kwa hivyo huwezi kumhukumu mtu, kumwangalia mtu kwa ni mlevi. Na hii ndio manhaji ya tasawuf, ndio manhaji ya hizi madaris. Sasa hawa ambao kwamba hawakupata manhaji kama haya ndio wanakuwa radicalized, kwa sababu ni fikra. Sima ile fikra Wahabi, okay pase, lakini yale mafundisho wanafunzi wa pao huwa nadhara yao ni nyingine. Sasa ni kuwa hawa watu ambao kwamba washughulishwa na kuwaita maimamu kutaka kujua sababu nini kutengeza mambo ni kitu rahisi. Ziangaliwe wale mashekhe watukuliwe hatua na madarisi yao ya Kiwahabi, kwa sababu pale ndio product ya haya tokayo na yakatangaa mpaka watoto wetu wamekuwa hali kama hii. Sasa wengine hata hawajui Wahabi, lakini sasa ndio imekuwa contamination imeingia kubwa sana, na talawuth ikija vibaya imeingia vibaya sana, na haina msimamo, kwa sababu katika mujtama wa Kiislamu lazima nyumba, baba na mama na mtaa uwe safi. Na muhimu, jambo la kwanza mtaa. Ikiwa ndani ya nyumba baba ana taksir, ni mlevi, ala marungi au hana hivi, lakini mama ni barabar na mtaa uko barabar, watoto watatoka salama, watatoka salama. Ikiwa mama haangalii nyumba, yuko maharusini, yuko wapi, lakini baba yuko sawasawa na mtaa ule ni mzuri, watoto sana huongoka. Na ushahidi uko katika Qur'ani. Mtu ambaye kwamba imekuja kwa nafsi ya Qur'an, rasul munafiqin, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, usimswalie huyo wala usiende kusimama. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, muombe maghfira usimwombe maghfira, Mwenyezi Mungu hamsamehe huyo, huyo mtu mbaya sana huyo. Abdullah bin Ubay bin Salula, rasul munafiqina huyo. Qur'ani kwenye sura Tauba imeteremka kwa sababu yake kukuonesha ubaya wake, lakini alikuwa ndani ya nyumba ana mke wake mwema, mtaa mzima wa Madina ni mzuri, kijana chake ni katika masahaba wakubwa Abdullah.
Abdullah mtoto wa Abdullah bin Ubay bin Salula ni katika masahaba, tena masahaba waliokuwa barabara kweli kweli. Baba rasul munafiqina, Qur'ani ya mlani mpaka kusimama kiyama. Rasul munafiqina, Qur'ani ya mlani mpaka kusimama kiyama. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum. Huyu aambiwa huyu, lakini kijana chake ni katika Waislamu wakubwa. Kwa nini? Mtaa mzuri, ndani ya nyumba kuna mama, lakini ikiwa ndani ya nyumba kuna baba na mama si wazuri, wote wawili negative, basi 50-50 mtaa utatengeza, aweze usitengeze. Lakini sasa ikiwa mtaa ni mbaya, baba na mama ni wazuri, Alhabib Abdullah bin Ali al-Haddad asema shari la aulad al-aulad, mtaa ni muhimu sana. Ukiwa mtaa umeharibika, basi hata baba na mama wakijaribu, kwa sababu kuna media, kuna WhatsApp, kuna kadha, kuna mambo mengi sana, na hii ndio hali yetu sasa. Ndani ya nyumba kubaya, mama ndio huyo, baba yuala manyasi kushinda mbuzi alavo, yuala marungi kushinda mbuzi alavo manyasi. Yuko Leta House hatoki mpaka saa 8 za usiku. Yuala manyasi baba kushinda mbuzi alavo manyasi. Mama yuko maharusini, mtaani mbaya. Twataraji kitu gani? Watoto wetu kutengea. Sasa kitu ambacho kwamba mambo kama haya yalikuwako kwa Mtume, mambo kama haya si mageni kwa Mtume, ilikuwa mbaya zaidi mujtamaa. Mtume akatengeza mtaa. Jambo la kwanza Mtume alilotengeza, alitengeza mtaa na soko, mtaa. Kwa hivyo tumewajibika sisi, na si jukumu la mimi na wewe, ni sote community. Kama tumeweza kutengeza gate pale na gate pale, mtaa wawekwa watoto wajitolea, kila nyumba itowe pesa, pesa zile ziwe ni funds za kuweka watoto kutengeza mtaa. Uangalie mtaa mmoja ukifanya hivi na mingine itafuata, kwa sababu hakuna atakaye kuona. Leo hata msikitini uogopa kwenda. Sasa ikiwa ni kweli iliyotokea jana badala, basi kwatisha. Ikiwa ni kweli, maana siku hizi hata habari pia ukisikia lazima uziangalie mara pili bwana, waweza kuwa ni habari kumbe ni marungu. Lakini ikiwa ni kweli mpaka ndani ya msikiti ya swala magharibi, basi tutaenda vibaya sana. Imefika hadi ya sisi kutengeza mitaa yetu, na hatuwezi kutengeza mitaa kama alivyosema Mtume, lazima watu wajitolee. Iweko mashababu, watu walipwe mashababu, hawana kazi. Kwa hivyo kila nyumba atoe security, itakuwa security ya mtaa pale, utaona mambo. Na ikija mmoja, na hii ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuweka mwendo mzuri falahu ajruha, ana thawabu, na kila mwenye kufuata zile thawabu atafuata. Waman ahya sunnati inda fasadi ummati, mwenye kuisha mwendo mzuri, mwendo wangu baada ya mujtama umeharibika, sababu zake ni kama kushinda mtu kuua kwenye jihadi na kuua watu 100 kwenye jihadi. Hakika jambo kubwa sana. Kwa hivyo duat na walimu wamewajibika kutengeza mitaa. Sasa tuje masala ya nafsi na ruh na jasad. Vipi Mtume anaweza kutengeza nafsi? Mwanzo nafsi kitu gani? Na ruhu ni kitu gani? Na mwili ni kitu gani? Mwili wa mwanadamu ni kama gari. Utajua kwa hii ni Volkswagen, hili ni lori, hii ni pickup, hii ni Mercedes Benz, hii ni Toyota. Bodi ya gari ndio mwili wa mwanadamu. Utaiona gari, oh mashallah, this is a 500 Mercedes Benz, make madhubuti ni kwa mwili wake ule madhubuti, pia yuko sawa sawa, bodi yake mzuri. Na mwanadamu Kulingana na bodi ana umri namna tatu. Kuna watu wana umri, utasikia huyu bwana amezaliwa tarehe fulani, sasa huyu miaka fulani, miaka 60, miaka 50, kulingana na tarehe ya kuzaliwa, au kulingana na tarehe ya kuzaliwa na kufa, ana umri wa miaka 40, 60. Hii ni umri kawaida, death and birth certificate. Kisha kuna umri wa biological age. Huyo mtu bwana miaka 50, lakini siha yake ni ya shabab, ana siha mzuri sana. Lakini utakutana na mtoto, mtoto mdogo maskini, miaka 20, 15, lakini ana moyo, ana sukari, ana hivi, ameketi kama mtu wa miaka 60, 70, na ni kijana. Hii ni namna ya pili ya umri. Kisha kuna umri wa ruhani. Mtu ameishi miaka 50 au 30, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ana umri wa miaka milioni kwa amali ya kheri azifanyazo. Sasa huu ndio mwili kama bodi ya gari. Kisha kuna nafsi. Nafsi ni kama engine. Mwili hauna faida bila engine, itakuwa ni bodi tu. Ile nafsi ndio yenye kupeleka mwili na ndio kupeleka gari, engine ndio kupeleka gari, na mwili wataka nafsi. Ndio pale utasikia mtu ana ghadhabu, mtu ana matamaniwa, mtu ana uoga. Ile ni nafsi na hutambaa kwenye damu mzima. Na kisha kuna ruh. Hii ruh, wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi, ni Mwenyezi Mungu. Wama utitu min alilm illa qalil. Sasa kichache kitokacho kwa Mwenyezi Mungu ni kingi sana kwetu sisi. Ndio pale wanazuoni kina Imam Ghazali ni moja ameingia sana masala ya ruh, akwambia ruh na nafsi iko pamoja. Mwanadamu akiumbwa, mujarab ya manii na yai la mwanamke likikutana kwenye uzao lishakuwa zygote kadhaa, kisha hukua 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 mpaka miezi 9 akazaliwa mzaliwa, basi pale nafsi iko pale. Sasa ikifika siku 120, baada ya siku 120 pale Mwenyezi Mungu huitia ruhu. Ile ruhu ikiingia, yaingia ndani ya ruhu pale. Mimi nazungumza hata sikuangalia time, madakika ngapi takoma hapa hapa kwenye nafsi na ruhu inaingia pale, inatambaa. Sasa ruhu na hutambaa kwenye mwili kama namna ya maji yakiingia kwenye mti, namna yatembeavyo. Na ruhu mtu utasikia vipi? Ah bwana, tumwombeni Mungu, yuko hospitali ICU, kila kitu kimesimama, lakini bado moyo ufanye kazi, figo kadhaa, kuna kadhaa, daktari anasema hakuna tamaa, lakini hajafa, ruhu haijatoka. Mujaraba ruhu kutoka, yule mtu ndio inakuwa vitu vyote viko kwenye mwili huondoka. Na namaliza haya, waweza kuwa uko mashambani au uko pahala hakuna daktari, wataka kujua sasa huyu mtu amezekufa au bado, na hakuna line mobile huna au vipi, mtu anaweza kutokewa. Basi kuna mambo very basic ambapo kwamba ni Muislamu, kila Muislamu lazima ayajue kuweza kujua kuwa mtu yuko hai au amekufa. Jambo la kwanza, wewe tukua kijiti, au ikiwa hakuna cha pamba hata kijiti, umfungue mato, umdunge ile boni ile kidogo, uiguse. Akitotaharak basi jua ashakufa huyo. Akitopepesa, na wewe jaribu mtu wote kufanya vile, ataruka, kwa sababu ile sensa fanya kazi. Kwa hivyo mguse pale, mtie maji mashikioni, akitotaharak ndo ya pili. Nafsi yataka hodari mtu kujua mishipa. Saa nyingine mtu aweza kuwa ashakufa, lakini mtu mnene, ile damu yatembea, ukapiga, ukitojua kuzishika hizi nafsi na si tabibu au si daktari, waweza kupiga madaframu. Lakini haya hizi ni basic, kuangalia mashikio, mato, ndo pale ukitoa taharak, mato yafunguka, ukiyafumba Hana taharuki yote, umpe dakika 10, jua ashakufa tu. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.